Alasiri njema mtazamaji, ni tumaini letu kwamba wikendi yako ya Pasaka inakuendea vyema. Karibu sana tukupashe na taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia katika chumba chetu cha habari. Jina langu ni Zubeida Koome. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameendelea kushikilia msimamo mkali kuhusiana na mazungumzo ya maridhiano baina ya serikali na upinzani, akikariri kuwa lengo lake ni kumlinda rais dhidi ya kuingizwa kwenye salamu za heri. Akizungumza katika kanisa la Ngorano PCEA eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, Rigathi ameshikilia kuwa utawala uliopita ulifanya salamu za heri, hali iliyofanya uchumi wa taifa kudidimia. Naibu Rais anasisitiza kuwa sharti kiongozi wa upinzani Raila Odinga kutangaza kwa umma kuwa William Ruto alichaguliwa kwa halali kuwa rais kabla ya mazungumzo yoyote kuanza. Aidha, amesema kuwa bunge lina uwezo wa kuyashughulikia malalamishi yaliyowasilishwa na upinzani.
Legislators of Mount Kenya region, we are thoroughly behind you, and the bipartisan parliamentary dialogue, we are thoroughly behind you. But we also want to put this very clear. It is very unfortunate. Somebody is calling demonstrations, the property of Kenyans are getting destroyed. Looking at the Party Act, we want whoever destroys Kenyans' property also to be made responsible. Kama ni hiyo chama ya ODM imeharibu mali yetu, wakati wanapatiwa pesa hiyo ya parties, ya kwanza inakatwa, inalipa ile hasara wamepeleka watu yetu.
Here we are hearing the issue of IEBC, Your Excellency. It is not the first time he has challenged the IEBC. Alianza ile ilikuwa ya mbele ya Kivuitu, ikakuja Isaac, akakuja sasa ya Chebukati. And I think even now his intention is to put Oburu Odinga as the chairman of IEBC. But tell him hata kama akiweka Oburu Odinga na aweke nani, we shall beat him in 2027.
Tumeweza kuhakikisha maendeleo yetu hapa Mount Kenya inaendelea na hapa nchini Kenya, na tusiingie katika mambo ya handshake. Tusikubali hata kidogo. Vile mmefanya kurudisha Raila Odinga katika bunge, akuje tuangalie mambo ya ABC, hiyo ni sawa. Na sisi hapa kando tuweze kuendeleza mambo yetu kama Kenya ya maendeleo.
Ourselves, we cannot engage Raila Odinga because one on first, before we can even agree to even talk to him, he must first acknowledge in public that President William Ruto is the president of Kenya. So the issue of us having a discussion does not even arise because he says he doesn't recognize William Ruto as president. So how do you talk to somebody who doesn't recognize your legitimacy? So we said, tell your MPs, because they are elected, to talk to ours.
Katibu wa chama cha ANC Beatrice Adagala ametoa wito kwa wanaazimio kukoma kuweka vikwazo na matakwa kabla ya kung'oa nanga kwa mazungumzo yatakayoendeshwa na wabunge kutoka pande zote mbili. Akizungumza katika kaunti ya Vihiga alipokutana na mrengo wa kina mama wa chama hicho, Adagala amesema wao kama upande wa serikali hawatafumba macho wa kwanza kutokana na vitisho vya wanaupinzani.
Na hao walikuwa na mkutano wao wa PG on Thursday, wakachagua timu ambayo itawakilisha Azimio katika ad hoc committee katika kule bunge. Na sisi watu wa Kenya Kwanza, hata ndio nilitaka mkuje mkae hapa. Sisi watu wa Kenya Kwanza tunaenda kesho asubuhi, tuko State House kwa PG yetu ya Kenya Kwanza, na hapo tena tutachagua wale ambao wataenda kumenyana nao wale wa Azimio kwa hiyo mkutano ya ad hoc committee. Na mambo mingi hata rais alilete kwa bunge, turekebishe, tuweke leader of opposition. Na sisi hatujakataa hiyo. Raila akubali, alishindwa kura, alishindwa akaenda kotini, koti ikasema ni hot air. Sasa kama koti, High Court ya Kenya, Supreme Court imesema ni hot air, ile server anataka ifunguliwe, hiyo server iko wapi? Kenya Kwanza wakishatoa timu yao, Azimio walitoa yao Thursday, na wanaanza kulialia wakisema watachukua wale watu hardcores wenye hawatasikiza mambo yao, na sisi tunasema ya kweli hatutasikiza mambo yao. Hata mimi Adagala nitakuwa hapo na nitapinga kupinga.
Viongozi katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wanaitaka serikali kuongeza rasilimali katika vita dhidi ya utovu wa usalama katika bonde la Kerio, wakisema visa vya mashambulizi ya majangili bado vinaendelea. Viongozi hao wanaitaka serikali kuwatuma askari wa akiba pamoja na kuchunguza madai ya polisi wanaotumiwa kuhujumu operesheni ya kuwakabili majangili.
An embarrassment of monumental proportions. Ya kwamba bado tunapigana, tunaua watoto, tunaumiza watu ambao hawana makosa, it is a shame to this country. Nataka tuambiane ukweli. Sehemu ya Tiaty na sehemu zingine, they have been neglected by successive regimes in this country. Na mimi naamini ya kwamba serikali ya Dr. William Samoei Ruto itamaliza hii mambo ya security along Kerio Valley.
Sisi kama wana kaunti ya Elgeyo Marakwet tumechoka tukipoteza watu wetu kila mara, na kanisa inapofanya hivyo, mimi vile vile naomba serikali kwamba tuweze kuongeza wale maaskari wetu wa NPR, kwa sababu hawa ndio wako na local solutions ambayo tunaweza tumia.
If there is someone who is there and does not want to do the job as required, that person should pave way. Then we get other people who are interested. Because in Elgeyo Marakwet or any other place, there is no point government spending money, resources to end the menace, but someone else somewhere there anajaribu ku sabotage.
Msikae kama mko na shaka kama wananchi, kaeni na tumaini, mko na kiongozi ambaye anapambana kuhakikisha mambo imeenda vizuri. Mimi nimewekewa mzigo mkubwa kwa mambo ya barabara ya bilioni 900, lakini ingawa nawaambia tuko na mzigo mzito, mimi pia nimepewa hiyo jukumu kwa sababu Mwenyezi Mungu atatupea neema, atanipea neema ya kutosha kusuluhisha hizo shida za barabara ambazo Wakenya wanapitia.
Wakazi mjini Webuye wametishia kuandamana dhidi ya wasimamizi wa kiwanda cha Webuye Pan Paper kwa madai kuwa wamekuwa wakiwanyanyasa wafanyakazi wanaoishi katika nyumba zinazomilikiwa na kiwanda hicho. Yadaiwa kuwa wafanyakazi wamekuwa wakifurushwa kutoka kwenye nyumba zilizomilikiwa na kiwanda hicho bila ilani, japo nyumba hizo hazikujumuishwa kwenye mkataba wa mauzo. Wafanyakazi hao wanadai kwamba maafisa wa polisi wamekuwa wakihusishwa kuwafurusha wakazi hao.
Hakununua maestate, alinunua tu factory peke yake, na saa hizi Rai ana train magoons ili kunyang'anya watu manyumba katika ile manyumba katika estate za Webuye. Mimi nataka kuorganize maandamano makubwa ya watu wote wa Webuye kwa sababu Rai ameweka mtu anaitwa Mabwa katika hiyo factory, ana drain magoons katika hiyo factory ili kunyanyaza na kutatiza watu wa maestate ya National, ya Chocolate, ya Equaters na hata guest house. Yeye hakununua hii maestate. Hii maestate inatakana irudishiwe wananchi wa Webuye, na tunaomba ya kwamba rais aingilie kati hii maneno wanatumika na watu na Rai aseme kama alinunua hizi estate ama hakununua hizi estate, kwa sababu sisi tunajua kwamba alinunua tu factory peke yake.
Mwakilishi wa kike kaunti ya Kirinyaga amependekeza kufanyiwa marekebisho kwa mswada unaoshinikiza vituo vya afya kuwaruhusu na kuwashughulikia wagonjwa hata kabla ya kutoa malipo ya kwanza. Aidha, mswada huo pia unataka kuharamishwa vituo vya afya dhidi ya kuzuilia miili kabla ya familia za marehemu kulipa ada ya hospitali ili kuandaa mazishi. Aidha, anaongeza kwamba mswada huo unalenga hospitali za umma na zile za binafsi.
Ya kwamba kila mtu wakati amegonjeka, hata ukiwa hauna pesa, ya kwamba hospitali yoyote, whether it is private or national, inafaa kukutengeneza kwanza, alafu baadaye waitishe mambo ya pesa. Sio ni mzuri?
Manake tulisema hii serikali ni ya hustlers na Hustlers ndio wao. Na mimi nataka kumuomba Ndindi Nyoro, manake yeye ndio nilienda kutetea ile bill pale kwa komiti yake. Najua ni jirani yetu hapa tu. Nataka kumuomba hiyo bila hakikisha ya kwamba imetoka committee stage na imekuja on the floor of the house, ndio hao wabunge marafiki zangu niwaambie wapitishe ili hustlers wafurahie.
Mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kilifi, Gertrude Mbeyu, ametoa wito kwa serikali kuu kukamilisha ujenzi wa chuo cha utalii cha Ronald Ngala kilichostahili kuwa kimeanza kutoa mafunzo yake. Mbeyu amesisitiza kuwa ujenzi wa chuo hicho umechukua muda mrefu kinyume na ilivyoratibiwa. Aidha, amewataka wahusika kuwajibika ipasavyo kuhakikisha ujenzi wa chuo hicho unakamilishwa haraka iwezekanavyo.
Wanakamati wa tourism ambao ni wabunge wenzangu wakiwa wanajua umuhimu wa college hii hasa kwa vijana wa Pwani na wa Kenya nzima. Ni muhimu tuwe na hii college katika muhula huu, wakati huu wa kipindi hichi cha uongozi, hii college iweze kuisha. Hapa ni tulipo tayari tuko administration block. Contractor ametuambia wako at 77.5% mjengo kuisha, na tutaomba uharakishwe ili ikifika mwezi wa 9 at least zile madarasa walikuwa wanajenga zianze mwezi wa 9, pengine lote ya kwanza ile ya kwanza kusoma ianze mwaka huu. Itakuwa ni furaha zetu na hasa sisi viongozi wa Kilifi na wa Pwani. Koleji hii iko katika kaunti yetu na tumetamani, maanake sisi ndio utalii uko Pwani, hasa Kilifi, pale Mombasa, kule Kwale na Lamu na Tana River. Kwa hivyo hichi ni chuo cha muhimu sana kikiwa na sura hasa ya kipwani, maana utalii uko Pwani. Kwa hivyo ni furaha yetu kubwa tumeona pale huu mjengo umefika, na tunaomba serikali katika hii bajeti yetu ya 2023-2024 ile pesa ilikuwa imekuwa scaled down iregeshwe na huu mjengo uishe, tupate first lot yetu ya wanafunzi hasa wale 1000 wa kwanza waanze kusoma katika chuo hichi kuanzia Septemba hapo, isichelewe zaidi ya hapo, ndio tuone ni vipi katika kuangalia wanafunzi wetu, kazi za kitalii, hoteliers, wale vijana wameweza kukaa huko ufuoni, wako na ujuzi, wako na grade nzuri ya kupata ujuzi, mafunzo zaidi ili waweze kufanya. Chuo hiki kikifunguliwa, wanafunzi waletwe waweze kusoma, hata hoteli zetu zitafunguka.
Wakazi wa Eldoret wameendelea kujitokeza na familia zao katika sehemu za kujivinjari ili kusherehekea siku kuu ya Pasaka. Baadhi yao wametumia michezo kama njia ya kujiburudisha na kuondoa msongo wa mawazo. Ahmed Bahajj alijumuika nao katika eneo la Rupaz, Eldoret.
Leo shabiki wangu, nataka tuangazie mchezo huu wa aerobics ambao unahusisha zaidi dance. Na katika kituo hiki cha michezo cha Rupas hapa Eldoret kuna kikosi ambapo kinafanya mazoezi katika awamu hii ya dance session. Na kumbuka mwaka 2024 kwa mara ya kwanza katika historia mashindano ya Olimpiki yatakayofanyika kule Paris kutakuwa na mchezo huu wa break dancing ama ukipenda dance. Ndio maana vijana wengi siku hizi wameimarisha mazoezi kwa sababu kuna nafasi ya Kenya pia kuwakilishwa katika mashindano ya Olimpiki 2024 kule Paris.
Naitwa Victor Chege from Eldoret too. Hapa hivi place dance, like we come here to like msemeaje, kujionyesha, una get. Pia dance ina ku build up health wise because you're making yourself healthy, is a form of aerobics, ni exercise. It's good for your health. Then inaweza fanya like most of the teenagers, like everyone here, we are abstaining from drug abuse, crime and everything. So we just come here. Dance is our therapy. Dance is like life. You get me?
Okay.
Yeah.
So now, do you know that dance is going to be included in the upcoming Olympics in Paris 2024?
Yeah, actually I heard something. That breakdance will be at the Olympics next year. So most probably pia mimi nadai mnione huko.
Naitwa Siwa. So what I can say about dance ni dance is all about practice. Yeah, like na pia commitment and a lot of sacrifice. Yeah, it takes a lot.
You think timu yenu huenda mchezaji mmoja yule akachaguliwa kuwakilisha Kenya?
Kabisa kabisa, kwa sababu tulisikia hiyo story na break dance kwa Olympics, So tunataka tu train watu kadhaa hapa, plus tulikuwa na Legeza dance battle and some students here performed na wakakuwa number 4. So tunataka tu improve at least tuende juu juu kabisa.
Dancing and music ina connecting the youth, plus wanafanya wasi get out there and do drugs, and coming here you build people and wanaweza ku nasemaje, ku connect, making friends, learning new styles. Wenye ni dancers wanaweza ku perfect their skills, wenye si dancers pia wana you come in and enjoy, una enjoy, eh.
Hapa nilipo niko katika eneo la michezo hii games, michezo ya elektroniki ambapo watu pia wako hapa wameandaliwa tournament yao wakati huu inaitwa Pasaka Rupas Tournament na imetangamanisha wote wanaume kwa wanawake. Nataka tuzungumze na baadhi ya wale ambao wanashiriki na kucheza mashindano haya hasa katika mchezo ule wa PlayStation.
I normally come here to have fun, just to let loose and Sunday reset. Yes.
Sasa na wewe ukija hapa unapenda zaidi ku mchezo upi huu?
Napenda kucheza Mortal Kombat ama nicheze table soccer. Yes, ama we play cards. Michezo inasaidia you get away from whatever inakusumbua kwa akili na a lot of life issues, because pia hata uchumi imeenda juu, so we take time kucheza, ku have fun, yes, kuinteract na mabeshte.
Na wewe unatumiaje games kutuliza akili?
Human beings being social beings, tunahitaji kuinteract once in a while. So yeah, this interaction inapunguza the amount of stress, and I think that helps.
Hapa ni mchezo wa chess. Vijana naona wako serious na huu mchezo unahitaji mahesabu, unahitaji akili kali. Ndio maana ukiangalia wote wanasomana kimchezo au vipi? Tuanze na kaka hapa. How fun is a chess game?
Chess inakuanga fun sana kwa sababu inakusaidia hata unafikiria kabisa ile unapanga mawazo vizuri ile. Sasa inakuanga fun sana kwa mtu mwenye anaweza concentrate vizuri hapo hivyo.
Ndio.
Yeah.
Okay, ndio vijana wanajienjoy mchezo wa chess hapa Rupas Fitness Center, kaunti ya Uasin Gishu jijini Eldoret. Mashindano tofauti wakati huu wa msimu wa Pasaka. What are you here for? Umekuja kujinice, umekuja kufanya nini hapa?
I'm coming to enjoy myself here.
Umejienjoy, umeshiriki mchezo gani na gani na gani?
I went to Star Jump.
And how was it? How did you enjoy? Wewe na wenzako?
I enjoyed very much.
Ni Pasaka iliyokuwa ya aina yake, shamra shamra za kila aina, hususan katika mashindano tofauti tuliyoangazia. Kumekuwepo na mashindano ya kuogelea kwa vijana na hata wale wakubwa. Kumekuwa na mashindano ya mchezo wa water polo, na fauka ya hayo kumekuwepo na mashindano ya yale ya dance wakijiandaa kwa mashindano ya Olimpiki ya Paris. Na isitoshe mwisho kabisa tukaangazia mashindano ya elektroniki, michezo hii ya kielektroniki. Kwa hivyo hata watoto wenyewe wamefika hapa kwa mashindano tofauti na kila mmoja ameenjoy kutoka hapa Rupas Fitness Center Eldoret. Mimi naitwa Ahmed Bahajj.
Shukran sana Bahaj, tunatakia kila mmoja Pasaka njema. Tuendelee kujiburudisha kidogo, maisha ni mafupi bwana. Ibada wa kufunga hufanyika kwenye madhehebu yote ya dini. Waumini kutoka dini ya Kiislamu, Kikristu, Kihindi na Kibudhi hujinyima chakula, vinywaji miongoni mwa matamanio mengine, sababu kuu ikiwa ni kujitakasa nafsi na kujikita kwenye maadili mema. Mwezi Machi na Aprili mwaka huu imekuwa miezi tukufu kwa sababu funga ya Lent na ile ya Ramadhan zimefanyika wakati mmoja. Lakini je, ni mambo yapi kuhusu funga hizi yanayofanana?
Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni miongoni mwa miezi inayojulikana sana ulimwenguni kwa kutimiza ibada ya kufunga. Ramadhan ambao ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu ni miongoni mwa miezi mitakatifu zaidi kwa Waislamu na huadhimishwa kwa mfungo. Ibada ya kufunga ni miongoni mwa nguzo 5 za Uislamu ikiwemo imani, swala, zaka na kwenda kuhiji Maka kwa kila mwenye uwezo.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi mtukufu bora katika miezi 12 katika kalenda ya Kiislamu. Imepokewa katika vitabu vitakatifu vya hadithi.
Waumini wa dini ya Kiislamu Wanaamini kuwa aya ya kwanza ya kitabu kitakatifu cha Quran ilishukishwa ndani ya mwezi wa Ramadhan kwa Mtume Muhammad zaidi ya miaka 1400 iliyopita. Mwezi huu huanza ukiwa na tofauti ya siku 10 au 12 na kalenda ya kawaida, kwani kalenda ya Kiislamu yaani Luna Hijri huwa na miezi iliyo na urefu wa siku 29 au 30.
Sisi katika January mpaka Disemba tunakwenda kwa hesabu ya shamsia, tunaita ni jua linatoa hesabu likatupa January mpaka Disemba, tofauti na mwezi alqamaria wanaita lunar calendar, ambao lunar calendar ndio miezi ya Kiislamu.
Ibada ya kufunga kwa Waislamu inajumuisha kujiepusha na kula, kunywa, kuvuta sigara na kitendo cha ngono. Kabla ya kuingia kwenye funga, Waislamu hula chakula kabla ya kupambauka, kiitwacho daku au suhur, huku funga hiyo ikitamatika baada ya jua kutua mwendo wa magharibi kwa chakula kiitwacho iftar.
We fast because it is a must for us to fast. Allah have prescribed for us to fast during the month of Ramadan. And two, we fast so that we can acquire piety. So as long as you fast, you will be pure.
Licha ya ibada ya kufunga kuwa lazima kwa Waislamu, dini hiyo imewaamrisha waumini kufunga wanapokuwa kwenye afya nzuri, huku wagonjwa, watoto ambao hawajabalehe, wanawake wajawazito, wanawake wanaonyonyesha, wanawake walio kwenye hedhi na watu wanaosafiri wakiruhusiwa kutofunga.
المسجد الأقصى.
Wanapokuwa kwenye mfungo, waumini wa dini ya Kiislamu wanahimizwa kutoa sadaka, kuboresha uhusiano wao na Mungu, kuwa na subira na utu. Kwa upande wao Wakristo, ibada ya kufunga inatumika kama njia ya kuutakasa mwili, kujikinga na matamanio na kupata fursa ya kuwasaidia wasiojiweza.
Sisi Waislamu, mpendwa mtazamaji, ikifika ni kufunga, unawacha maji, unawacha chakula, unaacha kustarehe na mke wako kabisa, yani hakuna hata kuonja hata tama moja la maji. Lakini kwa ndugu zetu wao husema kwa kuwa ikiwa labda ulikuwa unatumia kitu fulani kwa wingi unakipunguza. Kwa hivyo uingiliano hupo umekaribiana kwa kuwa ni kujifunga dini zote mbili, at least kujifunga na mambo mengi ambayo kama ni ya kidunia.
Wakristo huadhimisha funga ya Lent ambayo ndiyo miongoni mwa funga takatifu zaidi kwenye dini hiyo kulingana na kalenda ya kanisa, nayo hufanyika kabla ya sherehe muhimu ya sikukuu ya Pasaka. Aidha, Wakristo wanaamini kuwa funga ya Lent inawawezesha kuhisi Roho Mtakatifu kwenye njia bora zaidi. Wakati wa funga ya Lent, Wakristo huiga kisa cha Biblia ambapo Yesu alikwenda kwenye jangwa kuomba na kufunga kwa siku 40. Baadhi ya Wakristo huepuka ulaji nyama kwenye kila siku ya Ijumaa ya wakati wa Lent au kwenye kipindi chote cha funga hiyo ya Lent.
The church has a practice of this season because it wants the people who believe in Christ to internalize their faith. Because faith is not just on triumphantalism of things, but the faith has to do with your inner lives in relationship with God and one another.
Kuna Wakristo ambao pia hususia kahawa, pipi au chakula chochote wanachokiona kuwa muhimu kwao wakati wa funga hiyo. Lent huadhimishwa kuanzia Jumatatu ya Majivu hadi Jumamosi Takatifu ambayo ni siku moja kabla ya sikukuu ya Pasaka, ambapo huadhimishwa imani ya kufufuka kwa Yesu.
Kwa hivyo tunaposherehekea hizi siku tatu za kanisa, hasa wakati huu tunakumbuka kwamba Kristo aliteseka, akafa pia msalabani na siku ya tatu akafufuka. Ndio maana tunasema ni wakati muhimu sana tunapotarajia ufufuko wake. Maana ya ufufuko ni kwamba sisi wote kama Wakristo tunaitwa pia tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na pia tuishi katika imani yetu ikituelekeza katika mbinguni.
Wakristo huiga matendo ya Yesu walipokuwa jangwani kama njia ya kuboresha imani yao ya dini.
Hadia Mwasiwa, KTN News.
Taarifa kuntu hiyo Hadia. Shukran sana kwa kutuelimisha kuhusu tofauti ya funga hizi. Kwa Wakristo wote tunawatakia wikendi njema ambayo kweli inakamilika leo ya Pasaka, na kwa waumini wote wa Kiislamu tunawatakia saumu njema. Mungu atukubalie dua zetu zote. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiingia mapumzikoni, lakini ndio tamati ya taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Tutakutana tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa kwa kina kwenye taarifa zetu.